Dad.
Haya. Ah.
Karibu.
Asante.
Dad, uko sawa?
Ah, niko salama. Sijali. Yes.
Betty, utaenda nje kidogo, ndakuita sawa? Umeshindaje?
Belinda, tunaishi maisha gani? Like, sielewi. Vijana madeni huku nje hata paka hata sielewi ama nani alitoroga Belinda? Like, ni sisi tulitupia Mungu mawe ama? Sasa angalia kitu ya aibu saa hii. Mtoi ametumwa school fees, hata siwezi provide mtoi, kumaanisha mtoi hata kwenda shule sasa ataacha kwenda shule. Nasikia tu nimechoka akili, nasikia hata sijielewi. Because I feel nimechoka. I feel nimechoka.
Mbona unafikiria hivyo?
Hata mabesti wangu nikaa wote walinitorokanga juu sasa sijui. Siku hizi nikaa sina mabesti. Na bado wacha wana expect mimi nikuwe successful. Sielewi.
Hakuna at any point ilisemekana hii maisha itakuwa rahisi. Si hatujazaliwa kwa hizo manyumba kubwa kubwa za wadosi. Tumezaliwa hapa mtaani na lazima tu survive, hatuna otherwise. Say the only thing unaweza fanya as a man ni kukaza kamba. We have to survive. Especially sasa hivi venye tuko na mtoto na ako shule. Ukikuja hivi kila siku unamstress out. Haizi concentrate akikuona ukiwa na wasiwasi. Haiwezi kuwa rahisi. Haitakuwa rahisi. Unanisikia? We have to try.
Belinda, mimi najaribu sana. But things are not working.
I know.
Najaribu sana, si ati sijitumi, mimi najituma. Sielewi kabisa mimi, sijui ama nani alinilaani.
Hakuna mtu alikulaani. Hakuna, huwezi fikiria hivyo. Just because you're having a hard time haimaanishi ati utakuwa hivi kila siku. Hizi ni challenges na zinakuwa kwa maisha kila siku na zitaisha at some point. You just have to push. Ukikaa hivi kila siku kuna kitu itachange.
Belinda, najua life ni ngumu. But hiyo tumekuwa too much. Kuulize, moto wapi dosa food?
Jack, umeingia, umechoka, uko stressed out, kaa chini upumzike, wacha nimalize kupika. Ukule, then nitakuelezea. Ni sawa?
Shit!